Mkoa huu ni mkoa bora miongoni mwa mikoa ambayo Mungu ameibariki. Ilikuwa na changamoto za siasa. Ilikuwa na changamoto za ilikuwa nasema zamani. Ilikuwa na changamoto za siasa. Wamejinyima maendeleo baada ya kuruhusu wanasiasa uchwala ambao wanaishi kutaja majina ya watu badala ya kutaja maendeleo ya watu. Na ndio maana mimi nakuomba Mheshimiwa Waziri Mchengerwa, kamwambie Daktari Samia Suluhu Hassan alale usingizi. Na kwa nini alale usingizi? Ukiona viongozi wakubwa wameishiwa hoja, wanamtaja Makonda mkuu wa mkoa wakati wao ni viongozi wa kitaifa, jua kuna mahala wamekwama. Sasa mimi hapa nilipofikia, kiwango nilichokifikia, unaweza ukasema lolote lile. Na kwa sababu pale msalabani Yesu alikufa, akamwaga damu yake na akanitakasa, hunikamati. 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 Kwa hiyo mimi ninachofanya tu, wakisema ya kwao na iangalia damu ya Yesu. Tena damu inayonena mema kuliko maneno yao. Naomba tena kamwambie Daktari Samia alale usingizi. Wacha wote wahamie kwangu, uwezo ninao, sababu ninazo, na nia za kupambana nao kumpa nafasi Daktari Samia afanye kazi njema kwa Tanzania ninayo. Kwa hiyo alale usingizi tu. Leo tumekutembeza, na ndio maana nyinyi mtakumbuka tulivyoenda pale Monduli katika miaka 40 ya kumbukizi ya kifo cha mzee wetu hayati Moringe Sokoine. Nilimuomba Mheshimiwa Rais barabara. Akaja Mheshimiwa Makamu wa Rais akiwa mgeni rasmi kwenye Mei Mosi, nilimuomba barabara. Waziri Mchengerwa kila mara namuomba barabara. Na juzi akaniambia, kwa kuwa umepiga kelele juu ya barabara, namuita bosi wao mkubwa wa TARURA awepo kwenye mkutano wangu ili nikitoa maelekezo anatekeleza papo hapo. Na leo yuko hapa kusikiliza maelekezo ya waziri. Kwa nini muomba barabara? Niligundua mna muda mwingi sana mmeupoteza. Kwanza, viongozi wenu hawana mahusiano mazuri na viongozi wenzao, kiasi cha kwamba hata mkiomba jambo hampewi. La pili, mmetanguliza sana siasa za majungu, kiasi kwamba ukichukua majungu, mahusiano mabovu, ukachanganya na ushirikina, mtapata barabara kweli hapo? Mchengerwa oye! Samia oye! Sasa unakuta viongozi kutwa wanatengenezeana ajali, kutwa majungu, shoti za kutosha, hamwezi kupata maendeleo. Na mimi nimewaambia waziri wangu Mchengerwa, meya huyu wa jiji na wenye viti hawa, nimekaa nao vikao, nikawaambia ninataka wawe na mamlaka kamili kama ambavyo sheria imetutaka tuwawezeshe serikali za mitaa, kwa sababu local government ndio hawa meya na madiwani ndio wawakilishi wananchi wakishirikiana na mbunge. Sasa unakuta wakikaa kwenye vikao vyao wakiamua, anatokea mtu mmoja tu aliyekula makanda anasema hicho mlichokiamua hakifanyiki. Sasa Mheshimiwa Waziri, nimesema huu mkoa ni mwingine, nitaingia mwenyewe vitani nikiona mtu anamnyanyasa diwani au meya au kumzuia mbunge kufanya kazi yake. Sitaki watu wachanganywe, wanawatia hofu. Unakuta madiwani hata, yaani unamkuta meya mwenye halmashauri yake hata hajiamini. Hilo mimi nimesema hapana. Na nimekaa na madiwani, Mheshimiwa Waziri, kwa maelekezo mliotupa TAMISEMI, tumekaa na madiwani wenye viti hapo Monduli, tumekutana na Arusha DC, tumekutana na Arusha Meru, tumekutana na jiji, kuhakikisha kwamba tunawaambia jukumu mliopewa ni kuwawakilisha wananchi. Teteeni maslahi ya wananchi. Hawa madiwani wakiwa wakali, halmashauri itanyoka.
Pesa haitaibiwa. Mheshimiwa Waziri, nilikuja hapa nikakuta bilioni 20 za jiji zinarudishwa serikali kuu, wakati watu hawana matundu ya vyoo, watu hawana madarasa, barabara mbovu, lakini nini? Majungu, ushirikina na siasa za uchwara. Sasa tumeanza kuhakikisha kwamba fedha inayopatikana inakwenda kwenye utekelezaji. Kwa kukuhakikishia Mheshimiwa Waziri, yale ambayo umeanza kutuelekeza na leo unafunga mkutano wako hapa, tutasikiliza neno kwa neno na kuliweka kwenye utekelezaji. Lakini sambamba na hilo, nina kila sababu ya kukushukuru wewe binafsi kwa kuwa mfano. Umekutana na viongozi wote, sio mkuu wa mkoa mmoja mmoja nchi nzima, sio mkuu wa wilaya mmoja mmoja nchi nzima, sio mkurugenzi mmoja, mpaka madasi umekutana nao wa nchi nzima mmoja mmoja. Na sisi tumeamua kuchukua mfano wako kushuka nao chini. Kwa hiyo waheshimiwa wabunge na waheshimiwa wengine ambao mna hofu za uchaguzi, mkituona tunakutana na watendaji au madiwani, msihofu kwamba ni kampeni, ni maelekezo ya waziri wetu Mchengerwa. Sasa kuna watu wana kiholo, wakiona unafanya kazi hivi, kama mimi nina majimbo si mangapi napewa, mara huku mara kule. Nimepewa kazi na Daktari Samia kuwa mkuu wa mkoa, niacheni nifanye kazi yangu ile niliyokula kiapo. Baada ya kusema hayo, mheshimiwa, ulitoa maelekezo ya mgodi kule Mdalala baada ya kusikia kero ya wazee wetu kule, ukatoa maelekezo mgodi ule ufungwe na hatua stahiki zichukuliwe ili anayebainika mwenye mgodi apate haki yake. Mheshimiwa Waziri, kwa heshima kubwa na unyenyekevu mkubwa, mgodi ule umefungwa na taratibu za wizara yetu ya madini zinaendelea ili mwenye haki yake aweze kupata haki yake na ule mzee wa miaka takriban karibia 100 asiendelee kunyanyasika. Lakini la pili, Mheshimiwa Waziri, umetoa maelekezo ya kwamba maeneo yote kwa mujibu wa GN uliotangaza katika ofisi yetu hapa Arusha, wafugaji wasinyanyaswe. Na mimi nilikuwa namuuliza rasi, aliyeandika barua ya kuchukua ardhi ni nani? Tumefukunywa we mpaka tumeipata. Hatutasema mwaka ili asije akadondokewa mtu ikaonekana kipindi hicho alikuwa mkuu wa mkoa, lakini waliandika barua kweli, wakataka yale maeneo yatolewe yawekwe kuwa mapori tengefu. Maelekezo yako tumeyapokea. Hakuna mwananchi, hakuna mfugaji atakayenyanyaswa kwenye mkoa huu. Wataendelea shughuli zao kama kawaida, na kwa kuwa tayari waziri wetu ameshatupa maelekezo na ardhi itasimamiwa na kijiji. Lakini pia Mheshimiwa Waziri, kazi nzuri imefanywa na Wizara ya Nishati. Tuna mradi wa umeme wa vijijini na juzi tumezindua wenye thamani ya bilioni 15 phase 1 na una phase 5. Jumla ya mradi mzima utakuwa ni bilioni 78 na vijiji zaidi, vitongoji zaidi ya 186 vinaenda kuunganishiwa umeme kwa bei ya shilingi 27,000. Tunaomba utupelekee shukrani zetu kwa rais wetu Daktari Samia kwa kuendelea kusimama na wananchi hasa wanyonge na kuwarudishia bei ya umeme ya shilingi 27,000 badala ya zile 300,000 zilikuwa zinatamkwa zamani. Lakini Mheshimiwa Waziri, hapa Arusha jiji tuna changamoto ya maji. Tunao mradi mkubwa wa bilioni 520, lakini maji kuna mahala yanapatikana, kuna mahala yanakatika. Tumekaa na watu wenye mamlaka, tumeligundua tatizo, tumeliwasilisha kwenye Wizara ya Maji pamoja na Wizara ya Nishati wasaidiane katika kupunguza gharama ya umeme ili ule mzigo mwananchi asiubebe na watu waweze kuunganishiwa maji. Na baada ya kufanya hivyo, mwezi huu Mheshimiwa Waziri, tuna mradi wa bilioni 14 takriban 0.8 na wanufaika wakubwa watakuwa pamoja na ndugu zetu wa Longido kuhakikisha nao wanapata maji. Lakini kuna mradi unakuja wa bilioni 38 mwezi ujao, Mabomba yatatandazwa katika huu mkoa kwa namna ambayo haijawahi kuonekana. Samia oye!